بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ndugu zangu, katika kuelewa Uislamu wetu lazima tujue zile njia zenye kupingana na dini ya Uislamu na zenye kubomoa itikadi na misingi ya dini yetu hii tukufu, dini ya mbinguni, dini iliyokuwa ya haki peke yake, na za batil zote ambazo kinyume na dini hii ya Uislamu. Kuna risala ambayo tuko nayo ameiandika Sheikh Abdul Qadir Shaiba Alhamd, Adwa'u ala almadhahib alhaddama, miangaza juu ya yale madhhab yenye kubomoa, yenye kwenda kinyume na misingi ya dini ya Uislamu. Na ametaja kwa ikhtisar almadhahib ambayo yapo katika ulimwengu leo. Na tukizungumza madhhab haina maana kwamba yaliyopo katika dini, bali haya ni madhhab, ni njia zilizoko nje ya dini ambazo zenye kukinzana na dini zote, na zinapingana mambo ya dini na hasatan Uislamu. Almasonia, alshuyu'iyya, alishtirakiyya, alqawmiyya, kama Freemason, shuyu'iyya, ishtirakiyya na qaumiyya. Na tumependelea kuzungumza juu ya haya yaliyopo katika kitabu kwa sababu watu wengi wanazungumza mambo haya katika njia ya hamasa au katika njia ya kuchukua yale ambayo yamekaririwa na makafiri, kinyume na yale ambayo yalifanywa tahqiqi na bahthi na wanavyuoni wa Kiislamu. Na risala hii ameiandika shekhe, ilikuwa ni mudhakira katika muqarrar wa tulab ash-shahadati al-alamiyya al-aliyya bikulliyati ash-shari'ati biljami'ati al-islamiyya, na kama anavyosema katika muqaddima, qasadtu fiha ila bayani usuli baadhi al-madhahib al-haddama, nimekusudia kubainisha baadhi ya misingi ya madhhab yenye kuharibu na kubomoa, ala tariqatin mukhtasira, juu ya njia ya kufupisha, wa uslubin sahal, na njia ambayo ni nyepesi. Wa amul an takuna ahad almasabih alkashifa lijudhuri alfasad, na nataraji iwe risala hii ni moja katika ile miangaza, nuru, masabihi ambazo zenye kuweka wazi ile misingi ya madhhabu ambayo ni ya uovu, ya ufisadi, wa duati al-ilhad, na wale wenye kulingania juu ya kutoamini Allah, hatta yatamakkana al-hudatu bilhaqqi min hadmi batil al-mubtilin, ili waweze wale walioongozwa wenye kuongoza watu katika njia ya haki kuvunja batil za watu wa batil, warad shubha almudhillilin, na kuzijibu shubha za watu ambao wenye kupoteza. Ala haddi qawli ash-sha'ir, araftu ash-sharra la lisharri lakin litawaqih waman la ya'rifu ash-sharra min an-nas yaqa'u fihi, nimetambua shari si kwa ajili ya shari bali kwa ajili ya kujiepusha nayo, na yule ambaye haitambui shari katika khairi hutumbukia ndani yake. Kwa hiyo lengo ni kujua batil za madhhab haya, madhhab ya almasonia, madhhab ya socialism na alqaumia, ambazo ni madhhab zilizotawala katika ulimwengu wa Kiislamu, na watoto wetu bali vizazi vya Kiislamu vikifunzwa misingi na itikadi ya madhhabu hayo, hali ya kuwa Muislamu haujui Uislamu wake. Na madhhabi ya mwanzo ambayo ameitaja Sheikh rahimahullah, Almasonia. Almasonia jumuiyatun sirriya yahudiyatul asli, wa maana mason au firmason albannauna al-ahrar. Albannauna al-ahrar. Tukisema almasonia ni jumuiyatun sirriya, ni jumuiya ya siri ya Kiyahudi ambayo asli yake ni ya Kiyahudi. Na maana neno masonia au kwa jina jingine ta Freemason, Freemason, kwenye Kiarabu wanasema Freemason, albannauna al-ahrar, wenye kujenga ambao wako huru, yani wajenzi wa itikadi, wajenzi wa baadhi ya mambo, al-ahrar ambao wako huru. Waqad usisa al-mahfal al-a'zam لهذه الجمعية لأول مرة في بريطانيا عام 1717. Na uliasisiwa mkutano mkubwa wa mwanzo wa jumuiya hii, mkutano wa mwanzo kwa mara ya mwanzo katika mji wa Burtania mwaka 1717.
Waqad za'ama du'atuha annahum yahdifuna ila mabadi'in thalatha, na wakajigamba wale walinganizi wake kwamba wao wanalenga katika misingi mikuu mitatu. Mabadi'u thalatha, vyanzo vitatu. Hiya alhurriya walikha walmusawat. Hurriya, watu kuwa huru katika mambo, wasibanwe katika dini, wasikandamizwe. Walikha, na udugu. Walmusawatu, na wao wenyewe wakasema na pia jambo la usawa. Wa maqsuduhum min alhurriya fi alwaqi an yataharrara an-nas min adyanihim, na makusudio yao ya mtu kuwa huru, kuwa free katika mambo yake kiuhalisia ni watu kujigomboa, wakawa wako huru kuziacha dini zao. Wa yartakiba al-insanu ma shaa lahu hawahu duna radi'in au zajir, na kuyafanya kujichumia mwanadamu lile lolote alitakalo lenye kutakiwa na matamanio yake pasi na kigombezi au kitu ambacho chenye kumkataza jambo hilo. Labda mtu ataacha uzinzi, ataacha rushwa kwa sababu amekatazwa na Allah, kwa sababu amekatazwa na ameahidiwa moto. Wa an yukhalifa jamia ma ta'muru bihi shara'i. Kwa hiyo ikawa hakuna chochote ambacho chenye kumuogopesha mtu akawa anafanya alitakalo, kadhalika na kupingana na yote ambayo yanayoamrishwa na sheria, yani mtu akawa anaamrishwa na sheria ya dini. Wa an taf'ala almar'atu ma sha'at min az-zaygh war-rijs wal-fasad wat-tahattuk wal-inhilal tahta sitar al-hurriya, na mwanamke kufanya kitakacho katika upotevu na unajisi na ufisadi na kule kuvunja heshima na kuporomoka kwa tabia chini ya mwamvuli au stara ya uhuru, kwamba mtu yuko huru. Kwa hiyo mwanamke anaweza akafanya atakalo, akatembea atakavyo, akajiuza, akafanya lolote kwa sababu yuko huru. Kama anna maqsudahum min al-ikha'i huwa muharabatu ruhi at-tamassuk bid-din, kama vile ambavyo makusudio yao ya kule watu kuwa ndugu ni kupiga vita roho ya kushikamana na dini. Wa annahu la farqa baina yahudiyyun wa nasraniyyun wa muslimin wa majusiyyun wa budhiyyun wa shuyu'i, kwamba kuna tofauti yoyote baina myahudi na mnasara na muislamu na mmajusi na mbudha na mshuyu'i. Iwe ni mambo ya kawaida tu, sisi ni taifa moja, sisi ni watu wa moja, sote nchi yetu au jamaa au ndugu zetu, yani ikawa ni jambo lenye kupigwa vita dini. Na haya mambo yapo katika jamii yetu, watu wakaubeba huu Freemason katika sura hizi. Haya malengo matatu ndo malengo makuu. Haya mambo ambayo watu wanazungumza, sijui mchawi, sijui kenda kule wanalipwa, lakini kubwa watu kubebeshwa fikra hizi. Leo ukakuta katika baadhi ya maeneo panapotokezea baadhi ya event katika jamii za Kiislamu, akawa anasimama Muislamu anasema Bwana Yesu asifiwe kwa wale wa Kristo, ndugu zangu wa Kiislamu asalamu alaykum. Hii ni moja katika tija na thamara ya haya ambayo tunayozungumza. Huu ni Freemason ambao umeingizwa katika jamii kuonyesha kwamba watu wote wako sawa. Ukakuta Waislamu wanasherehekea sikukuu za makafiri na makafiri nao wanasherehekea sikukuu za Kiislamu, kwa sababu sote ni watu wa moja, jambo letu ni moja. Fannasu kulluhum ikhwan, watu wote ni ndugu. Wa alaihim an yuharibu ay istimsakin bi ayi din, na wajibu wao kuupiga vita chochote chenye kushikamana na dini yoyote. Ukionekana wewe una misimamo mikali, hutaki dini yako ichezewe, basi unaonekana wewe bwana una udini, kwa unapigwa vita. Wayusammuna man yaltazim mabadi dinihi bi annahu muta'assibun madhmum, na wao wanamsema yule ambaye mwenye kushikamana na mafundisho ya dini yake kwamba huyu ni mutaassib, tena namtaja kwa ubaya. Kama anna maqsudahum min almusawati kadhalika huwa mil'u alqulub alfuqara bilhiqd wadhaghina ضد alaghniya, kama vile ambavyo makusudio yao ya kuweko na usawa ni vile vile kujaza katika nyoyo za mafukara chuki na mafundo kwa nani? Kwa matajiri. Wa mil'u alqulubi alaghniya bilhikdi wadhaghina ala alfuqara, na kujaza nyoyo za matajiri mafundo na chuki dhidi ya mafukara. Wao si wanasema kuweko na usawa? Kwa hiyo manake watu wote waishi katika hali iliyokuwa sawa, na hivi sivyo Allah alivyoumba. Allah anasema ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan tasbirun, tumejalia baadhi yenu kwa wengine ni fitna, mtasubiri. Tajiri ni fitna kwa maskini, maskini ni fitna kwa tajiri, aliye juu ni fitna kwa alhaqir, Aliyedhalili, alwadhi', aliyeduni, kadhalika kinyume chake, kadhalika mgonjwa kwa mzima. Hivi ndivyo Allah alivyoumba, lakini wao wanataka kufanya watu ka asnani almusht, watu wote katika level ya maisha iko sawa. Sisi tunazungumza usawa katika utukufu mbele ya Allah azza wa jalla kwa namna mja atavyojikurubisha kwa Allah, ndivyo Uislamu unavyozungumza. Lakini wao wako na sera fulani katika hilo na kujaza chuki dhidi ya matajiri kwa maskini, maskini kwa matajiri. Anasema wa baada 200 sanatan takriban min wujud al-mahfadh al-a'zam al-masuni fi Burtania intasharat al-mahafil al-masuniya fi al-alam wala siyama fi Faransa wa Rusia wa Amrika wal Hindi. Na baada ya miaka 200 takriban ya kuwepo ule mkutano mkubwa kabisa wa Freemason katika Burtania, UK huko, intasharat almahafil almasuniya, basi wakaanza kuenea mikutano ya watu wa Freemason hawa fil alam, katika ulimwengu, wala siyama fi Faransa wa Rusia wa Amrika wal Hindi, hasa hasa katika miji ya Ufaransa na Rusia na Hindi, hatta sara fi Amrika wahdaha, mpaka ikawa katika mji wa Marekani peke yake katika mwaka 1907 akthar min 50 mahfadhan masuniyan raisan tatba'uha alafu almahafil, zaidi ya mikutano 50 ishafanywa ya kifrimason tena ya viongozi ili ya kuongoza, ikifuatiwa na alafu almahafil, mikutano zaidi ya maelfu, mikutano zaidi ya maelfu. Na tutaona mbele namna gani shekhe anavyoeleza kukua kwao na kuendeleza fikra zao hizi katika ulimwengu. Tunazungumza mambo haya kama wanavyoyataja maulama wa sunna. Sheikh Abdul Qadir Shaiba Alhamd katika navyoni wa sunna ana tafsiri ya Qur'an ameandika, na katika navyoni wa mamlaka Saudia. Nas'alullah bimanni wa karamihi an yahfadhana wa iyyahu wa.